Miongoni mwa timu ambazo watu walikuwa wanazipa nafasi ya kuchukua ubingwa ni Simba. Ni miongoni mwa hizo timu. Lakini kwa sababu ni timu ya Tanzania na hatujawahi kubeba ubingwa kwenye hayo mashindano, lazima tuone kama ni mtihani mgumu kwa Simba, kwa sababu kuna mazingira, kuna namna fulani tunaichukulia kama ni timu tu ya kawaida. Lakini nje ya taifa la Tanzania, yani Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinaogopeka zaidi kwenye mashindano ya CAF. Na of course, yani hata ukiangalia kwenye statistic, yani ni timu ambayo bado ina kila sababu ya kuogopewa. Ni timu ambayo imekusanya alama 38 mpaka hivi sasa. Yani hapo hatujahesabu alama za kwenda robo finali. Yani zile alama ambazo tayari wameshazikusanya tu wanazo alama 38. Manake ni klabu ambayo ukija kwenye ranking pale ya vilabu ambavyo vimekusanya alama nyingi, ni miongoni mwa zile timu nane za juu ambazo zimekusanya alama nyingi zaidi. So ukitazama klabu ya Simba kwa jicho la kawaida la Kitanzania, unaona kama ni timu ambayo haideserve kwenda kutoa taji la CAF Confederation. Lakini ukija kutazama kwenye jicho la kimpira kwa Tanzania nzima, namna ambavyo timu ya Simba imekuwa ikicheza mara kwa mara, unaona kama ni timu ambayo ina deserve kwa sababu ya experience ambayo wako nayo, lakini pia quality players ambao wapo na experience kwa ujumla ambayo Simba amekuwa nayo kwenye michuano ya kimataifa. Mimi bado nina imani na klabu ya Simba kwamba wakijipanga vizuri wanaweza kufika fainali. Timu mbili tu ambazo nazihofia kwenye kombe la shirikisho mpaka sasa kwa hizi timu zote ambazo zimequalify ni Zamalek ambaye ndio bingwa mtetezi na RS Berkane ndo na USM Alger, ndo timu tatu ambazo kidogo nazihofia kwamba zinaweza zikawa challenge Simba kwa namna moja ama nyingine. Na of course ni timu pia ambazo zimeongoza makundi. Kwa hiyo Simba kama nikutana na hizo timu atakutana nazo kwenye hatua ya nusu fainali. On which pia nusu fainali inawezekana pia ikatokea labda mmoja akawa ameshatolewa au wawili akawa ameshatolewa, ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo kwa mazingira jinsi yalivyo, hizo ndo timu tatu ambazo mimi nazihofia, ambazo pia hizi timu ukihesabu ndani ya miaka 5 ndo timu ambazo zimechukua ubingwa huo mara nyingi. Maana yake kwenye miaka 5 Berkane amechukua mara mbili, alafu Zamalek amechukua mara mbili, USM Alger amechukua mara moja. Kwa hiyo ni timu ambazo zimefanikiwa kupata mafanikio makubwa kwenye kombe la shirikisho kwenye miaka 2. Hiyo tu ndo hofu yangu, lakini kwa Simba namna ambavyo wanacheza, naamini kwamba kufika fainali ni kitu ambacho kinawezekana na kuwa bingwa wa kombe la shirikisho ni kitu ambacho kinawezekana. Itategemea na maandalizi ambayo watayafanya baada ya draw kuchezeshwa tarehe 20 tu hapo. Nadhani itakuwa ni wiki ijayo itachezeshwa draw na mwisho wa siku tutajua kwamba Simba anakutana nani, afu baada hapo ndo maandalizi yanakwenda kuanza. Naamini kwamba inawezekana.